Takwimu zetu ambazo tunazo kwenye mkoa wetu kwa kipindi cha 2017 ilionyesha kwamba takriban asilimia 42 ya wagonjwa wetu ambao tumewahudumia walikuwa wana magonjwa haya sugu yasiyoambukiza. Lakini asilimia 48 ya takwimu zetu kwa mwaka 2018 vifo vilitokana na magonjwa haya sugu yasiyoambukiza. Na magonjwa haya ni yapi basi? Magonjwa haya ni kama ile shinikizo la damu ambalo la kupanda definitely na kushuka, lakini pia sukari, saratani, bila kusahau ajali. Lakini tukiangalia na pia afya ya akili au mental health. Lakini tukiangalia magonjwa haya yote, sababu ambazo zinasababisha zinafanana. Ya kwanza ni ule ulaji mbovu au ulaji mbaya wa vyakula ambao hauzingatii lishe bora. Na katika lishe bora tunamaanisha nini? Kwamba kwenye sahani yetu tunategemea nusu ya sahani iwe ni mboga mboga na matunda, na robo iwe ni vyakula vya protini, na robo pale iwe na vyakula vya wanga. Lakini unaweza ukashangaa kwenye takwimu zetu za mwaka jana 15 16 ambazo zilitoka zinaonyesha asilimia 93 ya Watanzania hatuli mboga mboga na matunda ya kutosha. Ni kweli au sio? Ni kweli jamani au sio kweli? Ukiangalia hata pale kwa mama ntilie, ukienda ukiagiza wali au ukiagiza ugali unapata kamboga, yani kama vile ni anasa, unapata kamboga kadogo sana. Sasa hii yote ni sababu moja hapo. Lakini tukiangalia mtindo wa maisha, wengi wetu sasa hivi hapo zamani tulikuwa tunatembea umbali mrefu, labda nikitaka kwenda mjini nilikuwa sihitaji kupanda bodaboda, lakini hasa kina mama, ndugu zangu, wengi ukitaka kwenda kidogo kwa sababu tayari umeshapiga simu umepanda bodaboda badala ya kutembea. Lakini vile vile wababa wengi of course na wamama tunafanya shughuli nyingi, wengi ni kukaa, tunakaa ofisini wengi wetu kuanzia asubuhi mpaka jioni, na tukitoka hapo unapitia kidogo sehemu pale nyama choma, chumvi kwa wingi pale, kilevi kama ndio bia au kama ndio nini. Kwa hiyo haya yote, na wengine tena wanaongeza hata kuvuta sigara. Sasa ukiangalia hizi sababu zote ambazo ni mfumo wa maisha umepelekea tatizo hili kuwa kubwa. Tukiangalia kwenye jiji letu la Arusha, katika magonjwa 10 ya mwanzo, swala zima la shinikizo la damu ndio linaongoza magonjwa ya moyo, ndio namba 1. Sasa tukasema hapana, ni vizuri basi tukakutana siku ya leo ili tuweze kuongea, tuweze kupashana habari juu ya hilo kwamba inawezekana kabisa tukazuia swala hili. Kwa nini tunajikita basi kwenye kinga? Tunajikita kwenye kinga kwa sababu kinga ni bora kuliko ni tiba. Kwa sababu tunajua kwa mtu mmoja ambaye amegundulika akiwa na pressure au akiwa na shinikizo la damu pamoja na sukari, gharama ambayo anatumia ni wastani wa shilingi 50,000 kwa dawa zake za mwezi mzima. Lakini kama mtu huyu akapata shida kubwa, labda figo lake likafeli, akipelekwa kwa ajili ya dialysis ni zaidi ya shilingi milioni 5 kwa mwezi. Sasa ukiangalia, je, ni Watanzania wangapi ambao wanaweza wakalipa? Hapo bado hatujazungumza kwenye swala la saratani, matibabu yake ni hali ya kwa. Tukaona sasa ni vizuri basi tukapashana habari, tukaeleweshana, ili kwamba nyinyi mliopo hapa mkawe mabalozi. Huduma hizi zitaendelea kutolewa bado kwenye vituo vyetu, lakini zaidi tutafika sasa. Leo tuko hapa Gymkhana, lakini mwezi ujao tutakuwa pale Patani kutoa elimu hivi hivi na kutoa na upimaji hivi. Mwezi unaokuja tutaenda tena Arusha DC. Tutaendelea kufanya hivyo, lakini vile vile tutatumia fursa kwenye vyombo vyetu vya habari kama redio zetu kama Triple A, Sunrise Radio na TBC. Tutaendelea kutoa elimu kwa ajili ya wananchi, kwa sababu tukishajikita vizuri kwenye elimu inawezekana kabisa tukazuia na inawezekana kabisa tukajenga jamii ya Watanzania wenye afya bora. Lakini tukiangalia kwenye mikakati mingine kwamba ni lazima tufanye mazoezi, na mazoezi haya inawezekana hata kwenye zile shughuli zako unazofanya, badala ya kupanda bodaboda tembea kwa mguu basi. Lakini vile vile tukiangalia kama kiwanja kama hiki ni viwanja ambavyo vimetengwa kwa ajili ya nini? Ya mazoezi. Sasa leo tumekutana hapa ni kuweza kuhamasisha wananchi basi, hebu tufanye nini? Mazoezi. Na sisi tumechagua kama maeneo kama 6 ambayo yatakuwa ni ya mfano kwa kuhamasisha jamii husika wafanye mazoezi kwenye maeneo yale, na maeneo yale angalau mara moja kwa mwezi basi tutakuwa tukipita kuweza kupima jamii ile ili watu waweze kutambua zile afya zao. Zote hizi ni jitihada ambazo sio tu Tanzania Lakini pia hata kimataifa, kwa sababu wameangalia sasa hivi kuna mabadiliko. Zamani tulikuwa tuna magonjwa ya kuambukiza kwa wingi sana. Tukiangalia kama kwenye maambukizi ya VVU kwa mkoa wetu tuna asilimia 1.9. Mkoa wetu sisi ndio wa chini kabisa kuwa na maambukizi ya VVU. Lakini tukiangalia kwenye swala la kifua kikuu bado tatizo hilo lipo na magonjwa mengine yale ya kuambukiza bado yapo. Lakini sasa ina maana wakati wote tunapambana na magonjwa ya kuambukiza, lakini sasa hivi tumepata mzigo mwingine tena, magonjwa haya sugu yasiyoambukiza. Kwa maneno mengine, sasa hivi tuna magonjwa mawili, ya kuambukiza na yasiyoambukiza, yote tunapambana. Sasa ni vizuri basi kwa pamoja tushirikiane kwa pamoja kwa hii elimu ambayo tunakwenda kuipata hapa, kwa sisi kama tukiwa wawakilishi, tukawaambie na wengine basi kwamba jamani, inawezekana kabisa tukaishi maisha marefu kama tukazingatia na tukabadilisha mfumo wetu wa maisha kwa kuweza kula vizuri, kufanya mazoezi, kuacha kunywa pombe kupitikia, na uvutaji wa sigara.